Msanii wa Tanzania wa kizazi kipya ambao amekuwepo kwenye industry ya music tangu way back sana, miaka kama 10 na kuendelea, amekuwepo kwenye mziki wa Bongo Flava, namzungumzia ALIKIBA, King Kiba, si ndio? So Septemba hii 2022 ilikuwa inatakiwa awe na U.S.A tour kwa ajili ya ile Only One King album yake ambayo ameitoa miezi kadhaa iliyopita, lakini pia kupitia Instagram, I mean Insta story yake ameweza kuposti maneno hayo ambayo yanaelezea namna gani ambavyo ameahirisha U.S.A tour hiyo kwa ajili ya sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake, na hiyo ni kuhusiana na yeye kupima kukutwa ana positive COVID-19, si ndio? So imemgharimu postpone U.S.A tour hii. So ameomba radhi kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanategemea au walikuwa wanaisubiria kwa hamu tour hiyo walioko kule Marekani, lakini pia walikuwa wanategemea kuitazama tour hii wakiwa huku nje ya Marekani au wakiwa nje ya Marekani. So hiyo imekuwa sababu kubwa ambayo yeye imemgharimu na kuahirisha tour hiyo, na ameomba kwa Mwenyezi Mungu maybe tutakutana nayo tour hii kwa siku hizi zinavyokuja, I mean siku zinazokuja hivi karibuni, si ndio? So fans wa ALIKIBA ambaye yupo Marekani, fans wa ALIKIBA ambaye yupo nje ya Marekani, ambaye yupo Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, tumuombee pia ALIKIBA kwa ajili ya tatizo hilo ambalo limemkumba, ambao amepimwa amekutana na ugonjwa wa COVID-19, si ndio, ambao umegundulika mwaka 2019 kule nchini China. So wote mashabiki wa ALIKIBA, poleni kwa hili ambalo limewakumba, lakini pia muendelee kumwombea msanii huyu kutoka Tanzania, official ALIKIBA King Kiba, si ndio? Hii hapa ni Brock Media, mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133, nilikuwa na kuupdateisha habari ambayo imetufikia hivi punde. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yenye rangi nyekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote endapo nikileta habari mpya. Goodbye.